Akizungumza na wananchi wa maeneo hayo mara baada ya zoezi la usafi wa mazingira katika nyumba hizo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo ndugu Hamadi Hatibu Saleh amesema halmashauri hiyo haitomfumbia macho mtu yoyote atakayekaidi agizo hilo.
Hakikisha kwenye maeneo yale kama mtu hayuko tayari kufanya usafi bila ya kujali cheo chake alichokuwa nacho, yale majumba inabidi tufunge. Tutafunga yale majumba bila ya kujali cheo cha mtu, kwa sababu hali tuliyoiona pale hali si nzuri. Tunatakiwa maana yake tuhamasishe usafi, lakini hatutaki mpaka tulazimishane. Leo hii maana yake Mheshimiwa Sheha amechukua jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba watu wote wanateremka chini kuja kufanya usafi, lakini nasikitika kwamba mwitikio wametoka watu wananchi kutoka sehemu nyingine mbalimbali, lakini wenyewe wahusika wa majumba yale wameshindwa kuteremka, na kama wameteremka basi ni wachache ukilinganisha na namba iliyokuwemo kwenye yale majumba.
Naye afisa afya wa halmashauri hiyo ndugu Kombo Mohamed Haji ameitaka jamii kuendelea na utamaduni wa kusafisha mazingira ya maeneo yao yanayowazunguka.
Lakini bado kunatakiwa watu waendeleze ile hali ya kufanya usafi na isiwe kila siku wanafanya usafi mpaka watakapokuja watu au wakaweza kuwashawishi watu au wapate nguvu kutoka sehemu fulani. Yaani walichukulie kama ni swala lao la kawaida na wanatakiwa wafanye kila siku katika eneo lile pale.
Na wananchi walioshiriki katika zoezi hilo la usafi wamesema
Hatarishi katika wakazi wa hapa na watoto wetu pia watapata hathari, na halafu kubwa ni kupata unini wa vipindupindu.
Majumba ni machafu sana. Hii ni kutokana na kuto kuwepo kwa mashirikiano mazuri baina ya wapangaji na sisi tuliopewa jukumu la hii kamati.
Kwa hiyo sisi tushukuru tu, tushukuru kwa leo kwa kuja hapa mkatupa elimu zaidi. Tunaloahidi kama walimu tutaendelea kusimamia usafi, lakini pia tutaendelea kutoa elimu kwa jamii yote kwenye jambo hili. Asante.